Na mbio hizi bwana zimelenga katika kuhakikisha zinasaidia vijana wa Kitanzania ambao kidogo walipata changamoto katika kujiendeleza kimasomo, na hapa mratibu wa mbio hizi anaeleza kwa undani.
Elimu ndio main purpose ya kufanya ili tamasha la Goat Race. Tuseme kwamba ndio tunatumia kufanya sponsorship, yani tunawasaidia watoto ambao wamemaliza shule ya sekondari vizuri, wameenda labda kutafuta mikopo kwenye bodi ya mikopo ya serikali, lakini hawakupata na wameshindwa na jinsi ya kujipeleka, kujimudu kwa kujipeleka kwenye shule, kwenye chuo. Sasa kila mwaka huwa tunafanya uchaguzi ya wale ambao watapata hiyo scholarship. Tunaifanya mara mbili kulingana na timetable ya chuo pia.
Kama unajiuliza mbio za mbuzi zinakuwaje, sasa hapa mratibu anaenda kutuambia nini hasa ambacho kinaenda kufanyika siku ya kesho.
Kwenye mbio za mbuzi zenyewe, mbuzi kuna mashindano, tuseme races zipo 8. Kila race kuna mbuzi 10 na kila mbuzi ina mwenyewe. Tunasema mtu ameinunua, lakini sio kwamba ameinunua ataibeba kwenda nayo nyumbani kufanya nyama choma, hapana. Yaani mbuzi zinakuja, zinatunzwa, zinawekwa kama kuna sehemu zimewekwa vizuri, ni kama ka VIP section hivi, wanakimbia 10, wanaondolewa, wengine wanaingia, wanakimbia, wamevalishwa na jazi ili tuone nani mshindi, alafu mshindi anapata na 400,000 na pamoja na hampa kutoka yule ambaye amedhamini hiyo race.
Kwa wale ambao bado hawajanunua tiketi mpaka sasa hivi, bado hujachelewa. Mratibu anatueleza kwa undani zaidi ni sehemu gani ambayo utaenda kupata tiketi yako kwa ajili ya kushiriki mbio hizi.
Wakija hapa, bei za tikiti, kuna daraja mbili. Kuna daraja ya VIP na pia kuna daraja ya tikiti za kawaida. Tikiti za kawaida kwa mtu mzima ni 30,000, kwa mtoto ambaye mtoto tunasema umri wa miaka 12 na kwenda chini ni 10,000. Tikiti za VIP kwa leo mpaka saa 6 za usiku ni 220,000 kwa mtu mzima na 30,000 kwa mtoto. Kesho kuanzia tarehe 21 itakuwa ni 250,000 kwa VIP.
Hili ndilo eneo ambalo mbuzi wataenda kuonyeshana ubavu, nani bingwa zaidi mwenye mbio, na kikubwa ni kuhakikisha kwamba yule kijana wa Kitanzania ambaye anakutana na changamoto katika swala zima la elimu au ada katika kuendelea katika vyuo vya juu linaenda kutatuliwa. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya The Green hapa Oysterbay jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.